La shirki sisemi limeenea, nasema limeota mizizi katika majumba yetu. Hawezi mtu kufungua mlango wa duka kama hajafanya shirki. Hawezi mtu kuanzisha biashara ya kuchoma mishkaki kama hajaenda kwa mganga au fundi au mwite utakavyo. Hajaenda mtu kuposa au kuoa kama hajatizama nyota, lini na mwezi gani nifanye harusi hii. Hajafanya mtu jambo bila ya kufanya hatua ya kwenda kwa mganga au kufanya ushirikina kwa njia moja au nyingine. Huku Luqman anamwambia kitu cha mwanzo, mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, shirki ni dhulma kubwa. Mguu mosi mguu pili, unataka utajiri, unaenda ukuomba kwa mganga. Nimekuja mzee, hali yangu ya maisha ni duni, nataka utajiri. Bango ameliweka pale, tunaweza tukakupa utajiri, tunaweza kukurudishia nguvu za kiume. Na kila mganga utaona nguvu za kiume ndo zimechukua namba 1. Sijui kuna matatizo gani katika ulimwengu leo. Kila bango mganga kutoka Tanga anatibu nini? La mwanzo, nguvu za kiume. Umefika umri wa miaka 80 bado unataka nguvu za kiume, ufanye nini? Lea wajukuu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuonyesha mfano juu ya shirki ilivyotawala katika nyoyo ya binadamu leo. Nataka mali kutoka kwako, wakati nyumba yake nguzo yake moja tu inaanguka hiyo. Kama anaweza kukupa wewe mali, si angejeka nyumba yake angalau ya bati, ili apate kukuonyesha wewe kama nilivyokuwa mimi tajiri. Hiki ni kigezo, naweza nikakufanya tajiri baina lailatin wa duhaha, lakini hakuweza yeye, atawezaje kukufanyia wewe? Na wewe huna akili, unasema hapa nimeukata fulani huyu, ukienda kwake kun fayakun. Maskini, sifa za Mwenyezi Mungu zote unampa mganga. La tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Na wewe mwanamke kule unataka mahaba na mapenzi ya mumeo, unavaa baibui, unakwenda kwa mtu mganga. Amenihadithia mmoja katika watu ambao si watuhumu katika ukweli. Ananiambia siku moja kuna mwanamke fulani alikwenda kwa mganga, akafanya mambo akaonekana anafanikiwa. Kaja akaonana na shoga yake siku moja, akampa tabu zake zinazomzunguka. Akamwambia, shoga yangu, napata tabu bure, mimi nilikuwa na matatizo kama yako, nilienda mahala fulani, leo hivi unavyoniona mambo yangu yamekuwa supa kwa sababu ya kutoka kule, na wewe ukipenda twende nikupeleke. Kwa sababu mwanamke ametangatanga na shida zile, akamwambia twende, yalla, akaondoka. Kufika kule kumbe kwa mganga, akasema nimemleta shoga yangu, mfanyie kama ulivyonifanyia mimi. Akamwambia sawa. Yule bwana akamwambia basi wewe nenda zako, huyu kishafika. Mwenyeji aliyempeleka mgeni pale akaondoka, akamwacha mganga pamoja na mteja wake. Akamwambia shida zako nimeshazijua, sababu hawa hujitia wanajua habari za ghaibu, wanashindana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda pale nakwambia najua maisha yamekuwa magumu. Haya, nani asiyejua kama maisha magumu hapa Zanzibar? Nyumba zote fanya analysis, utakuta 99% watakwambia maisha magumu. Sasa ukienda wewe akisema maisha magumu, sisema sijui kajuaje, astaghfirullah, maskini anakula innocent money. Utaondoka hapo huna kitu, atakufanya vibaya. Akamwambia matatizo yako nimeyajua, solution yake ni ndogo sana. Ingia huko chumbani, vua nguo zote. Anaingia kule, anauliza hizi nguo kuzivua nini kinachokuja baadaye? Baada ya muda anaona mganga anamkamata, anataka kumfanyia machafu. Anambia mganga, imekuwaje? Anasema kwanza, dawa ya kwanza, kuna dawa lazima upakwe, na hupakwi dawa hii isipokuwa kwa njia hii. Akamwambia basi leo itakuwa kazi hiyo haiwezi kufanyika kwa sababu niko katika duty, niko katika mizunguko ile ya kina mama. Basi dawa imeharibika, basi kwa hiyo we nenda, lakini ukimaliza tu urudi. Akaondoka bibi huyu, hajarudi tena. Akamtafuta shoga yake, akamwambia umenifanyaje shoga yangu? Akamwambia nini?
Unanipeleka kwa mtu anataka kunifanyia maovu kama hivi. Anasambia mie mwenyewe nilipokwenda nilifanyiwa hivyo hivyo na nimefaulu. Wewe si unataka kufaulu? Mimi nilivyofaulu nilichofanyiwa ndo hicho hicho, na leo mambo yangu yamekuwa mazuri. We kama hutaki utajijua. Basi kama kufaulu kwenyewe ndo hivyo, angalau walikuwa kidogo ana akili mwanamke, basi siwezi tena kwenda. Kuna mengi kuliko hayo. Ukishiriki ushirikina utashirikishwa katika vitendo vya ujahilia na viovu. Mwisho utafika pahala mpaka kuku wanaweza wakakucheka unapotembea katika barabara. Shirki billah. Mtume saa sallam anasema alkahinu kadhibun wa in sadaq, mchawi ni muongo hata akisema ukweli. Fahamu kwamba ni uongo mtupu. Na yule mwenye kwenda kwa mganga yule, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata arrafan au kahinan wasalahu an shay'in wasaddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Atakaye kwenda kwa mganga au kuhani akamuuliza jambo akamuamini, amekufuru aliyoteremshiwa Mtume Muhammad. Wanaokufuru ni wengi. Anasema ikiwa mtu atakwenda asimuamini, ameenda tu, basi anasema la tuqbalu lahu ibadatu 40 yawman, sala zake za siku 40 hazitokubaliwa. Umeenda tu hukuamini. Hapo kuna masala madogo. Ndio maana akasema inna dhulma inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhambi kubwa na ni dhulma kubwa. Kwanza unajidhulumu mwenyewe, kwa sababu dhambi ya shirki Mungu haisamei kama utakufa mshirikina. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mungu hamsamehi mshirikina akifa katika shirki, anasamehe mengineyo. Hata Mtume kulikuwa kuna kauli nzito kutoka kwa Allah, anaambiwa Bwana Mtume, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin. Hata wewe Muhammad ukimshirikisha Mola wako, amali zako zote tutaziporomosha na utakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Hata wewe Mtume anaambiwa hivyo. Kama Mtume anaambiwa hivyo, je,